Hali gani na karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV katika dondoo za michezo. Mabingwa wa Tanzania mara tatu na wawakilishi pekee Afrika Mashariki, Simba imeendeleza ubabe katika dimba la Mkapa baada ya kuisambaratisha bila huruma Al Merrikh ya Sudan baada ya kuichakaza mabao 3-0, huku magoli yakifungwa na Luis Miquissone, Mohamed Hussein na Chris Mugalu na kuzidi leni katika kundi A ikijikusanyia alama 10 huku ikifuatiwa na Al Ahly ya Misri alama 7 na AS Vita alama 4 na huku Al Merrikh ikiburuza mkia kwa alama 1 na kuwa timu ya kwanza katika kundi A kuaga mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika ikiwa inasubiria tu mechi kadhaa ya kukamilisha mechi zake ili amalize ligi hiyo. Kwa sasa Simba inahitaji alama 1 tu katika michezo miwili iliyobaki kuweza kufuzu hatua ya robo fainali ya mabingwa Afrika katika kundi A. Simba hajapoteza mchezo wowote katika kundi hilo kwa sasa. Simba inawapa furaha mashabiki zake ulimwenguni kutokana na kufanya vizuri nje na ndani ya Tanzania. Na Al Hilal imeidhibu bila huruma AS Vita nyumbani kwake kwa magoli 3-0, na magoli yaliyokuwa kimiani na Mohamed Sherif, Mohamed Kashfa na Mohamed Tahir. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.